Lakini kwenye maamuzi haya tunaendelea kumshukuru sana na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu vipo vijiji vilikuwa na migogoro na hifadhi, kwa maana vijiji vilikuwa vimeingia kwenye hifadhi, na amekubali na ameridhia kumega maeneo mengi ya hifadhi na kuachia wananchi ili waweze kukaa kuendesha maisha yao bila taharuki yoyote. Yako maeneo ambayo vijiji vilikuwa kwenye hifadhi za TANAPA, hifadhi za misitu, hifadhi za TFS, mapori ya TAWA na yote maeneo ambayo Mheshimiwa Rais aliona wananchi wamejiestablish na kwa hali ya kawaida kutokana na ongezeko la watu wanaweza kuendelea kuishi, alitoa maelekezo ya kumega baadhi ya maeneo, na jambo ambalo nimepita mikoa mingi limefanyika vizuri sana. Lakini yako maeneo ambayo sisi kama Watanzania lazima tukubaliane, maeneo oevu, maeneo ambayo yana hifadhi ambazo haziwezi kukaa na binadamu. Unakuta eneo lingine kitongoji kimeingia ndani ya msitu kwa kilomita 25, kilomita 40, huwezi ukakiacha kule katikati ya msitu. Kwa maelekezo yalitoka, maeneo mengi ya namna ile wananchi waondolewe kwenye maeneo yale. Lakini tuendelee tena kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu maeneo takriban yote ambayo wananchi wanaondoshwa, pamoja na kwamba walivamia maeneo mbalimbali ya hifadhi za misitu, wako wengine wa kiwanja cha ndege cha Kia, lakini Mheshimiwa Rais aliridhia wafanyiwe uthamini na walipwe fidia kwa maendelezo yao. Tunampongeza sana. Yote haya anayafanya kwa mapenzi makubwa alionayo kwa wananchi wa Tanzania. Na mimi nilivyoteuliwa tayari ile kamati ya mawaziri 8 inaongozwa na Wizara ya Ardhi ilikuwa imeshazunguka nchi nzima na kutoa maelekezo kwa mikoa kutekeleza, na wakuu wa mikoa wakiwa ni wenye viti wa kamati ama wa kazi hiyo ya kutekeleza maagizo yale. Kwa niliona ni busara ili na mimi nipite kujifunza na kuona ningeweza kutekeleza, kusimamia utekelezaji kwa kukaa ofisini Dodoma na kuandika barua kwa wakuu wa mikoa kutaka walete taarifa ya utekelezaji, na wangeleta kwa sababu ndio utaratibu wa serikali. Lakini nilisema ni vyema na mimi nikapita.